Yo, inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya African TV. Tafadhali, kabla ya yote hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati. Pindi ambapo tu tunakuwa tunazitoa, utapata notification ambayo itakutaarifu kwamba African TV wameachia kazi mpya, African TV wamerelease kazi mpya. E bwana, shout out sana kwa wote ambao wanachukua time yao kwa kufanya hivyo, kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yao, kisha kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali zinazokuwa zina trend hapa Bongo. Ubuyu wote, umbea wote utapata ndani ya African TV. Taarifa zote zitakuwa zinatoka kwa wakati zinazo trend hapa Bongo hata kimataifa. E bwana, hii ni African TV, chaneli yako pendwa, chaneli yako ya uhakika. Taarifa zote zinatokea African TV. E bwana, leo na kushushia story nzima ambayo inamhusu Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Kama tunavyojua hawa watu ni wapo kwenye mahusiano. Kama tunavyojua hawa watu ni wazazi, wana watoto wawili Tiffah na Nillan. Diamond Platnumz alifanya hivyo alivyokuwa na Zari the Boss Lady, lakini tuliona walikuja kuachana na Zari the Boss Lady akaenda zake nchini South Africa, na Diamond Platnumz akatoka na mwanamke anaitwa Tanasha ambaye ni Mkenya. Kama tunavyojua yule dada ni mwanamuziki pia. E bwana, kama tunavyojua siku chache zilizopita nyuma Diamond Platnumz alionekana akiwa ameenda South Africa kuonana na Zari pamoja na familia yake. Tuliona mambo mengi yalitokea kule, tuliona picha zao nyingi sana walizopiga mpaka kufikia watu kujihakikishia kwamba hawa watu wamerudiana kwa namna moja ama nyingine, kutokana tu na picha zao zile zilizokuwa zinaonekana kwenye mitandao ya kijamii, zikionekana ni za furaha, zikionekana ni za kuwa na amani na furaha pamoja. Na hata na hivyo pia walivyokutana kule South Africa kulitokea mambo mengi, mijadala mingi iliendelea kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, leo nakushushia story nzima ya ukweli kabisa. Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady watakuwa wamerudiana. Nasema hivi kwa sababu hawa watu bana, kama tunavyojua ni walikuwa kwenye mahusiano, miaka iliyopita, miaka miwili iliyopita. E bwana, tumeona walivyokutana South Africa, mapenzi yalikuwa moto moto. Tuliona walikuwa kwenye safari moja, kwenye kula bata sehemu moja, kwenye kula maisha sehemu moja. Tuliona wakiwa na watoto wao. E bwana, leo zimevuja picha zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Zari the Boss Lady chumbani. Tuliona zile picha zimevuja leo. Zimeonekana walikuwa kwenye penzi moto moto hii leo. Zimeonekana ni picha ambazo zimekuwa na kusisimua sana, zimekuwa na miemko mbalimbali, zimeleta hisia mbalimbali kwa watu kusema kwamba hawa watu huenda wamerudiana, huenda wanatarajia kufunga ndoa kama vile Diamond Platnumz alivyosema kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alisema inshallah mwaka huu au mwaka ujao atakuwa anakula Idi kwenye ndoa. Bwana, kama tunavyojua Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady hawa ni kitu kimoja, yani ni kitu kimoja kutokana na kwamba walizaa watoto. Sasa tunaona upendo huwa haufi, wakikutana bana wanashindwa kabisa kujizuia hisia zao, na tunaona kwenye mitandao ya kijamii picha zao mbalimbali zimekuwa zikizuka zikiwaonyesha wako pamoja, wamerudiana kwa namna moja ama nyingine. Tunavyoweza tukasema hata kupitia ukurasa wa Zari the Boss Lady, huwa siku hizi anapenda sana kumposti Diamond Platnumz, anapenda sana kuonyesha picha zake yeye na Diamond Platnumz huko nchini South Africa. Tumeona hata mama yake mzazi Diamond Platnumz ameposti picha zikimuonyesha Zari, ni kwamba ni mtu ambao anamkubali sana. Na tumeona familia ya Diamond Platnumz, Uncle Shamte naye pia amefanya hivyo kumposti Zari the Boss Lady kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Tumeona kaka yake Diamond Platnumz Ricardo Momo pia alichukua nafasi hiyo na kumposti Diamond Platnumz. Tumeona kaka yake mwingine naye pia Diamond Platnumz alifanya hivyo. Tunamzungumzia Romy Jons, alifanya hivyo kwa kumposti Diamond Platnumz. E bwana, endelea kutune, endelea kusikilizia African TV. Hii ni channel pendwa sana, inakuletea taarifa zako nyingi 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 zikiwemo za mastaa hapa Bongo. Asante kwa kunisikiliza. Stay tuned, stay blessed.